Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika mwezi wa Dhulqa'da na tumefungua mazungumzo yetu katika Juma iliyopita kueleza Makka al-Mukarrama, na lengo la kueleza mji kama huu ni kwa sababu ya ibada kubwa ambayo kwamba iwakabili Waislamu hivi sasa ulimwengu mzima. Ni ibada inayofanywa mahali pamoja, wakati mmoja, watu wa kila aina kutoka kila maeneo wakikusanyika, nao ni ibada ya Hajj katika mji wa Maka. Tukaona ni munasib kueleza Maka ili tuzidi kuingiwa na hamasa na kufahamu mji mtakatifu kama huu. Katika mambo ambayo kwa Baladullahi alharam, na maana ya Baladullahi alharam ni kuwa kuna mambo ambayo kwamba nje ya Maka ni halali, lakini ndani ya Maka ni haramu. Ni kama mfano wa takbiratul ihram. Tukiswali, mtu akitaka kuswali huwa kuna takbiratul ihram, ile Allahu akbar. Ulama wanatuambia takbiratul ihram, yani kuna mambo kabla ya kusema hiyo Allahu akbar ni halali, lakini baada ya kusema Allahu akbar ni haramu mpaka utakapopiga salamu. Ukipiga salamu, yale yaliyokuwa halali yataendelea kuwa halali. Sasa kuzungumza ni halali, kula ni halali, kunywa ni halali, lakini Allahu akbar, ile takbiratul ihram imeshaharamisha. Huwezi kula, huwezi kunywa, huwezi kuzungumza. Na ile baladullahi alharam, Maka, kuna mambo ambayo kwamba ni halali kwengine ni haramu katika mji wa Maka. Katika iliyoharamishwa katika mji wa Maka kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa ni haramu kuwinda wanyama walioko katika haramu ya Maka. Kuna ina mipaka yake yajulikaniwa. Maka ukiona mnyama basi hufai kuwinda. Kama una uraibu wa kuwinda basi pale huwezi. Na Waarabu zamani wale mabedui walikipenda kuwinda, na hasa siku za Mina. Siku za Mina hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni ayamu aklin wa shurb, ni siku za kula na kunywa, kwa sababu hakuna ibada ndani ya Mina isipokuwa ni mbili. Moja ni ile kurusha mawe, uende ukarushe mawe ambao kwamba kwa zamani hata robo saa huwa ushamaliza wakati wao. Hivi sasa imekuwa umma watu milioni 2 na utapata mtu yuko mbali akitaka kufanya rami ataka na masaa mawili baina ya kwenda afike atupe na zahma na arudi. Lakini zamani ni jambo dogo sana, robo saa ushamaliza rami. Ibada ya pili ni usiku ulale pale basi. Sasa wakati mwingine uliobakia ni mambo ya kawaida, ikifika swala ya faradhi uswali, wataka kusoma Qur'ani, wataka kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa wengine walikuwa wakichukua nafasi kwenda kuwinda, ambiwa la, hakuna kuwinda. Kwa hiyo katika miza ya haram hufai kuwinda, lakini ukiwa Kenya inda, Tanzania inda. Lakini siku hizi mpaka uwe na kibali. Usipokuwa na kibali utashtakiwa. Usije ukachukua hii video ukasema tuliruhusiwa msikitini. Chukua kibali mwanzo ndio uende ukainde. Kila wakati nidhamu zabadilika. Katika mambo ambayo kwamba yameharamishwa katika mji wa Maka ni kukata miti. Hufai kukata mti mpaka kwa amri ya wali, gavana wa pale au hakim aliyoko pale. Ataangalia maslaha, hapa patakikaniwa kupite barabara, hapa patakikaniwa kujengwe jambo kadhaa, pale atatoa amri. Lakini wewe mwenyewe huwezi.
Maka haukatwi wata mti, hata mimea inayomea ya kawaida katika mji wa Maka pia hufai kukata. Mti ambao kwamba au mimea utakaoyakata ni makulima. Kama umeweza kufanya makulima yako, umemeza utavuna, ni mtende umemeza, ni mboga fulani. Pamoja na kwa ardhi ya Maka si rahisi kukubali vitu kama hizi. Kwa hiyo katika khasais za Maka ni kwa mtu hawezi kukata miti la mikubwa wala midogo, ndio ikaitwa baladullahi alharam. Vile vile hufai kuokota kitu ambacho kwamba kimeanguka, isipokuwa ikiwa utachukua jukumu la taarifu, yani umeokota simu, umeokota kipochi chini, basi lazima ufanyie taarifu. Na siku hizi nidhamu zimekuwa nzuri, kuna ofisi haswa, wewe wachukua wenda weripoti pale kwenye ofisi basi. Kisha na kama wewe umepotelewa na kitu, waenda pale kwenye ofisi karibu na haram iko pale, waenda wasema nimepotelewa na kitu fulani, basi wanaangalia katika ripoti zao kama kiko kile kitu, watakuuliza baadhi ya maswali wakupe. Vile vile haram ya Maka huruhusiwi kuua, na haimaanishi nje ya haram ya Maka utaruhusiwa kuua ovyo ovyo, la. Yani hata kama kuna vita basi tupangane nje. Kama kuna vita tupangane nje, lakini vikitokea ndani basi kimeumana tena hivyo, huwa huwezi tena. Ndio hata leo mtu ataua kwa makosa, kwa bahati mbaya, accident, umepita na gari mbio kamgonga mtu, basi ukimgonga mtu katika haram ya Maka, dia yako badala ya kuwa ni dia mukhaffafa mukhammasa, itatoka hapo iwe ni dia mughalladha na muthallatha. Ndio kwamba mughalladha ndio inakuwa muthallatha. Wale ngamia 100 hugawanywa makundi matatu, 30 30 40, kwa ile ya amd, ukiwa umeua mtu kwa kusudi, umeshika kisu ukamua kwa kusudi, umemfanyia jambo. Lakini mukhaffafa huwa ni ngamia 20, 20 wa miaka miwili, 20 wa miaka mitatu, 20 wa miaka mitatu tena wa kiume na wa kike, wa miaka 4 na wa miaka 5. Ukipiga kwa hesabu itakuja chini, lakini 30 30 40 40 wale wenye mimba, kisha wa miaka 5 na miaka 4 huwa thamani yao ni kubwa. Kwa hiyo wewe leo utafanya kwa makosa, kwa bahati mbaya, basi hutolipa hiyo mukhaffafa kwa sababu ya utukufu wa Maka, utalipishwa mughalladha. Hii ni hususia iliyoko katika haram. Katika mambo yaliyoko Maka Mwenyezi Mungu ameyahusisha ni hii ibada ya haji. Haji huwezi kuitekeleza mahali popote. Hakuna haji Kenya, wala hakuna haji New York, wala hakuna haji Washington, wala hakuna haji Bangkok. Hata Indonesia yenyewe yenye Waislamu zaidi ya milioni 300, mji lau utakusanya nchi za Kiafrika nafikiri sijui ngapi, ndio Indonesia moja, pia hawawezi kufanya haji. Tena kule kwa vile idadi yao ni kubwa, watu wengine wabuku sasa haji yao itakuwa baada ya miaka 6. Wacha huku kwetu mtu akiamua ni kwenda kujisajili na kwenda, lakini kule huwa huwezi kwa sababu ya ile mambo ya kota. Serikali ya Saudia imepanga kota ya kila nchi. Nchi hii mwaruhusiwa 6,000, nchi hii 100,000, nchi hii 60,000 kulingana na percentage ya Waislamu. Sasa vile percentage yao ni kubwa, watu wako kwenye listi, mwaka ujao ni nani, baada ya mwaka huo nani. Sio eti utazuka tu mwaka huu ataka kwenda haji, huwa haiwezekani kule. Huku bado tuna neema. Kwa hiyo wakiona kwa sasa haji yangu mpaka baada ya miaka 6, wacha tutengeneze Alkaaba tufanye haji yetu, hairuhusiki na sheria, lazima iwe ni kule kule katika Maka. Kwa hiyo Maka ina haji, Madina hakuna haji. Madina ni ziara, lakini haji yote iko Maka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza sana suala la haji, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau mtu atamiliki cha kuwatia watu nyumbani na cha kusafiria, kisha na asiende haji, basi achague atakakufa kifo Kuna mambo utayafanya mwisho wa maisha yako mdengene mdengene, utakuja kujiona akili lako limeanza kupotoka na Uislamu. Mwita hatima yako wafa katika hatima ya akida ya Kiyahudi, au hatima yako yaja kufa kwa akida ya Kinasara, au kwa matendo ya Kiyahudi, au kwa matendo ya Kinasara, au kwa kuwapenda Mayahudi, au kwa kuwapenda Manasara, watoka katika Uislamu. Hadithi ni sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mtu akiwa amepata nafasi khalas, sishiriki dunia hii. Dunia kuna watu wamepita wakisawasawa, hata wewe. Kuna kina Firauni na Qarun, walizika Qarun na mali yake mpaka leo wadidimia, funguo zake haziwezi kubebwa. Wewe funguo zako mwenyewe hukupotea kwa sababu waweza kuzibeba. Vipi ufunguo hupotea? Maanake kidogo ndio maana zapotea. Yule funguo zake nyingi kwa mali ambayo kwamba alikuwa akiyasimamia na alikuwa nayo, lakini yuko wapi? Wafalme wako wapi? Wewe utakuwa kazi, wajua hivi lile hivi. La, piga teke, nenda katekeleze wajibu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, madamu uwezo umekuwa nao, kabla ya afya kukuondokea, kabla ya umri kuharibika, kabla ya mambo kuharibika. Kwa hiyo masala ya haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitilia mkazo kwa kuwa mtu akiwa anao uwezo kisha tena asiende, basi achegue ima afe Myahudi au afe Mnasara, waliyadhu billah. Ndio utaona katika aya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia suala la haji alisema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara, sio wa man lam yahuj. Hii aya inakuja walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Mtu kama amepata uwezo basi ajue Mwenyezi Mungu amefaradhishia haji. Walillahi ala nnasi, Mwenyezi Mungu amefaradhishia watu hijjul bait man istata'a, kwa yule ambaye kwamba mwenye uwezo, ilayhi sabila, kufika kwenda kwenye safari kama hii. Wa man kafara, hakusema wa man lam yahuj, yani yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo na asilifanye, basi yuwafanya matendo ya kikafiri, ndio maana yake. Wa man kafara, basi fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Usione Mwenyezi Mungu asubiri haji yako ndo awe ni Mungu, yeye ni Mungu wala hakuhitaji kamwe. Khitab kali Mwenyezi Mungu yazungumza, hana haja ya wewe wala na ibada yako, ni wewe ndio mwenye haja ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo masala ya haji, unapopata uwezo usisubiri mambo ya kubadilikia yawe mabaya. Kisha kunao watu wamekuwa mambo mazuri, kisha akaanza kufanya taswif, baadaye mwaka ujao, wacha kuna unajua kuna hii, wacha niweke mambo sawa, kuna hili, wacha nimalize hili. Basi ajijitafutilia visababu vya kishetani mpaka yaja wakati mambo yamharibikia. Mambo yakimharibikia, ujue katika sheria ulama watuambia mtu kama ana uwezo na asihiji, basi yeye siku ya Kiyama atadaiwa haji kama ile. Ulipata uwezo, kwa nini hukutumia uwezo kama ule? Kwa hiyo ni hatari pia, huu ulimwengu wabadilika. Unapokuwa umekubali kwa kutekeleza haji, ondoa faradhi ya haji kwa haraka. Kwa hiyo masala ya haji ni masala muhimu sana, na ndiyo ibada iliyohusishwa katika mji wa Maka. Haji taban, mtu akienda husamehewa madhambi akarudi kana kwamba siku alozaliwa, kayaumin waladathu ummuhu, madhambi ambayo kwamba aliyofanya baina yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama madhambi ya baina yake na watu, haki za watu ni lazima uende ukazirudishe. Kuwakosea watu uende ukaombe msamaha, msameheane. Inakuja hapa pia muhimu kutaja masala ya mtu kutumwa kwenda haji. Hii kufadhiliwa kwenda haji kuna namna. Kuna mtu tu amekufadhili uende tu haji, ye haimhusu, ye mwenyewe ashahiji, sio amekutuma ukamhijie. Yani amekufadhili kukufurahisha. Tamam, hii ni jambo zuri, yule ana ajr Kumsahilishia mwenzake kutekeleza ibada kama hii. Na wewe ukiifanya haji kama ile, Mwenyezi Mungu yuaipokea, wala mtu asiwe na wasiwasi. Maana wengine huuliza swala hili, mtu akinipa pesa hufaa au mpaka nzitafute mwenyewe mimi? La, hizo za kutafuta pia si zinkwenda za watu ukazipata, kwani zako hiyo kutafuta pia za watu, na hizi zinkuja tu lillahi wa fillah, ziteremka, lakini zote za watu. Kwa hiyo zije watu waende, haina neno. Lakini mushkila unakuja wapi? Mushkila inakuja mtu anapokutuma kanihijie mimi, hapo ndo kuna mushkila. Akikwambia kanihijie mimi, lazima wewe uwe umeshahiji, lazima wewe uwe umeshahiji. Ikiwa umeshahiji ndo ukienda ile hija itaandikiwa yule. Lakini kama wewe mwenyewe hujahiji ukaenda, basi ile hija utaandikiwa wewe. Sasa hawa wenye kutuma watu ni wechonjo, kwa sababu watu wapenda kupanda ndege. Waweza kumwona mtu ukamwita, kumbe mwenyewe asikia raha, unamwita panda ndege, hata kwambia kama mimi sijahiji. Akienda kuhiji, malaika hana habari na wewe, itaandikwa hija yake. Ndio anaita alhaju ni shadidul luzum, fuqaha wanatumia shadidul luzum, yani hata ukaitilia nia, mimi naenda kufanya hija ya sunna. Mfano wewe hujafanya hija maisha yako, siku hiyo ukapata uwezo, ukamwambia baba au mke twende pamoja, akwambia la, mimi mgonjwa siwezi. Ukasema basi madamu hawezi na mimi sitaki kuhiji hija ya faradhi peke yangu, nataka kuhiji mimi na baba, kwa hiyo mimi nitaenda kufanya hija ya sunna. Ukaondoka ukatia nia ya hija ya sunna, malaika ataandika hija ya faradhi, hata ukatia nia ya hija ya sunna, kwa sababu hujafanya. Ndio akaita shadidul luzum. Kwa hiyo wale wanaofadhili watu kwa kuwafurahisha na yeye mwenyewe kutaka thawabu iko vizuri, lakini kumtuma mtu akufanyie wewe haji, hakikisha yule unayemtuma ameshafanya haji, ndio sasa akienda wewe upate haji kama ile. Taban yeye akienda thawabu za nani? Za yeye alosumbuka kule kutufu kusai, wewe utaondolewa tu kwa huyo, yani ule wajibu hauko tena kwako, lakini thawabu za ule aliyefanya. Au yule ataenda tu maskini azurure nini nini nini, kisha thawabu ni zako na faradhi ni yako. Khilaf inda ulama, baadhi ya ulama wasema hili na baadhi ya ulama wasema hili, lakini kivyovyote yafaa mtu ambaye kwamba ameshahiji na wewe hujahiji na sheria imekuruhusu kutuma, sio utatuma tu ovyo ovyo, la, sheria imekuruhusu. Au kuna mtu amekufa na alikuwa hajahiji, mkatafuta mtu aende akamhijie, basi yule mtu ni lazima awe hajafanya hija. Maanake hili hutokea mara nyingine, mtu amekufa kisha kaangaliwa mtoto mmoja, basi kamfanyie baba, na huyo mtoto mwenyewe hajahiji na ule baba alikuwa hajahiji, wewe baba apate hija, haji ataandikwa mtoto. Ni mpaka utafute mtu ameshahiji ndio iende kwa yule ambaye kwamba hajahiji. Hili ni muhimu katika hususia au na mambo yaliyoko Maka ni kuwa sala katika Maka ina ajr 100,000. Yani wewe ukiswali adhuhuri moja inaandikwa adhuhuri laki, na sina kalkuleta, lakini 100,000 ukipeleka nafikiri takriban miaka 200, 100,000 itaingia nafikiri karibu miaka 200. Yani wewe kupata hizo 100,000 vitu yataka miaka 200, na hakuna mtu ataishi miaka 200. Sio na wapiza, la, ni ule ukweli ulivyo. Watu hakuna, tujasikia mtu amekaa miaka 200. Watu wakigonga 80, 90, maasalama. Ikizidi 100 hapo karibu na 100 huwa taabani mwenyewe roho yake. Kwa hiyo ndani ya Maka mtu atakikaniwa afanye ibada ya sala kwa wingi. Ibada zingine kuna khilaf, mimi bado nazungumzia swala kwa sababu hadithi imekuja kueleza sala. Sasa mara nyingine watu wanakwenda haji au wanakwenda umra, Waangalia ma Facebook, waingia kwenye ma TikTok, badala ya kuchukua nafasi. Swala ya dhuha usikose, swala ya witri usikose, swala ya kablia, swala ya baadia, qiyamul layl. Hizi swala zote yatakikaniwa uzipatilize. Kila swala ni 100,000. Sasa wewe umekata kilomita takriban 4000 kutoka Kenya mpaka Maka, kisha umefika Maka kwenda kukaa ndani ya nyumba. Unkosa nyumba kwani? Wewe wakata kilomita 4000 kisha washindwa kukata mita 500 au 300 baina nyumbani kwako na Maka. Esh hadha? Wewe madamu umekata kilomita zote hizi, usawa kama imani, usikose kuingia ndani ya haram, kuswali swala kwa jamaa, kufika haram kabla ya iqama, uswali qablia, uswali baadia. Tahiyatul masjid ya al-Kaaba ni kutufu, ufike kabla ya wakati wa kutosha, ufanye tawafu. Pamoja na kuwa siku hizi imekuwa ni vigumu sana mtu kama hana ihram kuingia kule chini kufanya tawafu, inabidi ufanye tawafu nje na huchukua muda mrefu. Lakini kivyovyote mtu afanye bidii anapofika kule, usikae kwenye room. Wafanya nini kwenye room? Kitu gani? Wewe umetoka nchi yako kwenda kwenye room Maka? Hata ni ugonzo kwa hakika, ni ukatuni. Wewe umetoka hapa kwa sababu ya Maka, kwa sababu ya Madina, kwa sababu ya Al-Kaaba, kwa sababu ya ziara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila wakati unahakikisha niko ndani ya haram, naswali sunna, nasoma Qur'ani wa hakadha. Kwa hiyo masala ya ajr ya 100,000 yatakikaniwa tupatilize kwa wale ambao kwamba waliofika katika mji wa Maka. Katika mambo khasais na matukufu yaliyoko Maka, kuna Hajarul Aswad ambao kwamba pia ni Hajarul As'ad. Hili ni jiwe katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema ni jiwe limeshuka kutoka peponi. Jiwe limeshuka kutoka peponi. Wewe watu hufanya huvutana, wataka kumsalimia player. Watu wavutana, wataka kumsalimia mkubwa fulani wa kiserikali. Kaangalie watu wavutana, wataka kusalimia jiwe. Na wewe nenda pale ukavutane. Ibn Umar waruhusu kusukumana. Madhhabi yetu ya Shafi'i hayaruhusu watu wakisongamana, wanasema epuka, lakini Ibn Umar anasema la, zahim na wewe ulipate lile ni jiwe la peponi. Mtu kuligusa jiwe la peponi ni baraka na khairi kubwa. Kwa hiyo pale kuna Hajarul Aswad ambalo kwamba mtu kama atashindwa kuligusa, hata ulama wasema kama waweza kutiatia fimbo, ile fimbo yako ifanye nini? Iguse, lakini usifanye hivyo. Hicho zungumza tu kwenye vitabu wamesema vipi. Kwa hiyo ukamtia mtu kwenye jiwe ukaleta balaa zingine. Ile zahma iliyoko pale hivi sasa haikubali mambo mengine ambayo kwamba ulama wanaweza wakayataja kulingana na hali zilivyo. Ikiwa pia huwezi hivyo, ulama wasema wanyoshea mkono. Wanyoshea nani? Jiwe. Ndio mpaka Saidina Umar akawa asema wewe ni jiwe na kujua wewe ni jiwe, lakini lau kama nisingemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ma qabbaltu, nisingekubusu kamwe, si ni jiwe tu, lakini Rasulullah alikuwa akikubusu. Bali sikubusu tu, waweka jabha, yani ukipata nafasi waweka kama kusujudu vile, waweka jabha kisha ndo wabusu. Lakini ile zahma mara nyingine huwezi kuyafanya yote hayo, waweza kulibusu, waweza ukatia mkono ukagusa, au ukalisalimia kwa mbali. Hii ni khasais za Hajarul Aswad. Na kuna wakati waliwahi kuchukua kidogo katika Hajarul Aswad kupima kuliona ni jiwe gani, wakapata kiwao kisayansi, wasema zile vitu zilioko pale zaonesha ni jiwe la juu. Unajua hawana pepo wala moto wale, wasema jiwe la juu, yani lina khasais za mawe yaliyoko kwenye anga. Kwa hiyo moja kwa moja yatuthibitishia sisi, wala hatuhitaji kamwe mwanzo za sayansi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa wa masayansi, yatutosha yeye. Yeye ni mtu wa wahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Katika Maka vile vile kuna mau Zamzam. Mau Zamzam, haya maji hakuna ulimwengu mzima, ni maji ya baraka yaliyoanza wakati wa Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail alipomwacha mtoto wake pamoja na mamake, na hali ikawa ni ngumu pale, akawa mama yuenda Safa akirudi Marwa, yuangalia atapata usaidizi gani ili mtoto aweze kusaidika. Jibril alayhi salam, mkubwa wa malaika, akashuka kupiga mbawa yake kukatoka kisima. Sio driller, sio madrila ndio kapeleka mashini. Driller ni mbawa ya Jibril alayhi salam, ambaye kwamba ndio al-amin wa Mola subhanahu wa ta'ala. Mbawa yake ndio ikafukua kisima kama kile, ndio akasema Zamzam, yani kusanyika, kusanyika. Lau asingesema hivyo, ulama wasema maji yale yangetawanyika ulimwengu mzima. Wewe angalia kisima chenyewe ni kidogo, wanaokuweko Maka daima ni zaidi ya milioni 1 baina ya wenyeji na nini. Wewe fanya kwa siku labda ni lita 500,000 tu zinazotoka pale. Maanake maji ya Zamzam sio walioko ndani ya haram peke yake, bali kuna mashini yapeleka kwenye ule mtambo wao. Kuna mahali wameweka mtambo, watu hununua wakayaweka majumbani wakayatumia, watu huchukua wakasafiri nayo. Millions ya lita per day yatoka, wala hakuna siku ehe, jamani polepoleni maji kesho hakuna. Hapa tuna river, maji yamiminika kutoka bara, kisha ambiwa maji siku mbili hakuna. Lakini maji ya Zamzam ni maji ya baraka, maji ambayo kwamba yana inaya, usimamizi wake ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha maji kama yale, na ni maji tamu pekee katika Maka nzima. Maka hakuna maji matamu. Mmoja katika Wajapani na si Muislamu alikuwa yafanya research za maji, kuangalia ile crystal yake, shape yake, shape ya maji iko vipi. Akawa yuaona shape tofauti tofauti, akapelekewa na maji ya Zamzam. Alipoitoa nini results zake, ikatoka picha ya Al-Kaaba, yani ile shape yale maji ukianwa, ile tone la maji ile moja ile ndogo imekaa kia Al-Kaaba, Al-Kaaba crystal yake. Huyu ni Mjapani, hata si Muislamu, haelewi kama Al-Kaaba wala nini. Akawa yuwajaribu pia kupima nguvu za maji baina ya kuathiri na kuathirika, maji haya na maji yale. Yani mathalan ukichukua maji ya kisima fulani Malindi, kisha uchukue na maji ya kisima fulani Mombasa, hii uchukue nusu lita na hii mathalan nusu lita, kisha uyachanganye. Sasa ukiyachanganya, ukiyarudisha kwenye lab, yatatoka maji gani? Yatatoka maji ya Malindi atamshinda yule wa Mombasa, au yatatoka ni maji yale ya Mombasa yamemshinda maji ya Malindi? Basi akawa yopata ya Malindi yatamshinda Mombasa, na ukichukua ya Mombasa mathalan ukipima na ya Takaungu, Mombasa yatamshinda Takaungu, yani hushinda wakishindwa. Na Umalindi kama ameshinda, basi ukimtanganya ukimpima na ya Nairobi atashindwa yeye, yani hashindi siku zote. Akayapata hivyo, akapelekewa maji ya Zamzam. Basi hakuna maji yaliyotanganywa na maji ya Zamzam isipokuwa hutoka ni Zamzam, kwa kipimo ambacho kwamba kilichomstaajabisha ya kuwa asema nikiweka mathalan nusu lita ya Zamzam nikaweka lita ya maji mengine yatatoka Zamzam, nusu lita ya Zamzam niweke 2 lita ya maji mengine yatatoka Zamzam, nusu lita ya Zamzam nitaweka 10 liters ya maji mengine yatatoka Zamzam, nitaweka nusu lita niweke 1000 lita yatatoka Zamzam. Maji aina gani haya? Hii ni vitu vya kisayansi ambavyo kwamba vimefanyika na vimethibiti ya kuwa maji ya Zamzam siku zote ukiyachanganya na maji yoyote, basi yale maji yatabadilishwa kwa nguvu ambayo kwamba iliyoko ndani ya maji ya Zamzam. Haya ni maji ya baraka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia tuamu tu'min wa sharabu suqmin, haya maji ni chakula hasa na ni afya. Kuna watu kadhaa kwenye YouTube pia wamejieleza wenye makensa wakajithibiti katika kunywa maji ya Zamzam wakapoa. Masahaba wengine wasema kuna wakati mimi niliwa chakula nikawa na maji ya Zamzam nikaanza kuona matumbo huanza kutoka toka mafuta, Kunenepa. Haya ni maji ya kheri. Ndio maana majumba ya wazee walikuwa hawakubali nyumba iwe haina Zamzam. Siku hizi ma mineral tu yamejaa, hata mineral. Mtu yuko ndani ya Maka yuanywa maji ya mineral. Mtu yuko Maka atoka haram kuswali, apita dukani anunua mineral, enda nyumbani. Ishara watu akili zao ziko wapi? Lakini badala ya kuangalia namna yote, uwe na kichupa kateke pale, maji yako kila mahali, mashallah. Saudia mankasarat katika mambo haya. Beba kunywa maji ya Zamzam, kunywa maji ya Zamzam namna hiyo. Wengine hufikiria kubeba mazawadi wakawata kama Zamzam, wakamletea huyu nguo, huyu leso, huyu viatu, huyu nini, lakini hakuna Zamzam. Zamzam ni kile upatiwe matone matatu. Kwa nini usitietie matupa kwenye begi lako ukawaletea maji ya baraka? Wewe umewaletea India, ile ni made in India, made in China, made in Japan. Tunataka made in Makkah al-Mukarrama, yale ni maji yana baraka pale. Kwa hiyo masala ya maji ya Zamzam ni mambo yatakikaniwa watu warudi katika kutambua baraka ya maji kama haya na kuyashikilia. Kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na inshallah tukipata tena Jumaa fursa kwa uhai na afya tutaendelea kueleza Maka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala.